Ebana, mambo vipi? Karibu sana hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali. Point ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufollow kupitia Instagram @jrmtitatv. Hebu leo tuongee kishikaji zaidi. Umeshawahi kucomment kwenye akaunti ya superstar yoyote au akaunti ya mtu yoyote maarufu mashuhuri, ukaweka biashara yako pale, yani comment yako wewe unatangaza kitu chako ambacho unauza, biashara yako yoyote, labda nauza mafuta ya nazi au nauza viatu hivi na hivi, yani wewe comment kuhusiana na maudhui ambayo yameandikwa pale au picha ambayo huyo mtu ameiposti. Sasa kwa watu wa design hiyo mtandaoni wako wengi sana. Kama ushapita kwenye kurasa za mitandao ya kijamii za watu maarufu, utaona watu wanauza pale bidhaa zao, au mimi nauza akaunti na vitu kama hivyo, yani na kuna watu wanakuja na replay pale, biashara zinaendelea. Sasa Superstar Gigy Money ameamua kuachana watu kwake yeye wanamkera sana. Leo ameposti video kwenye akaunti yake ya Instagram bwana, na kuachana kishikaji kabisa, akisindikiza na caption ambayo inasema, kuanzia hii posti wafanyabiashara kiukweli sasa ni too much. Nachosikitika ni kwamba kuna wengine wataona hiyo video mimi na Tania afu wao wataposti tena makomenti yao ya biashara yao. Wengine mitandao ya kijamii ni moja ya platform zetu zinazotupa pesa mingi sana au pesa nyingi sana. So sipendi makomenti yenu cause nikitana off comment sio nyie tu na wanyima haki za msingi mashabiki zangu ambao wana love na mimi ya ukweli, sio hiyo yenu ya kuwatumia wenzenu ili mnufaike. Hatupendi walai, vile inakwaza. Sio lazima ucomment kuanzia leo na kublock mtu yoyote ambaye comment yake haiendani na mazingira au maudhui ya posti zangu. Yani hii ipo serious na block. Ukacomment kwenye paa la nyumba yako au ukacomment kwenye akaunti zako za benki dia, and then akacheka, alafu aka hashtag pale usitutishe bwana. Nikaona komenti nyingi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram za mashabiki wake ambao wanamfuatilia Gigy Money. Hawakukaa kimya, bado kuna watu wakaja pale wakakomenti kwamba tunauza kamba za viatu, karibuni sana, tufollow hii page yetu, tunauza bidhaa nzuri sana Gigy Money, na comment chochote na una la kulifanya. Comment zikawa nyingi sana, mbona mimi sijawahi kuuza kitu fulani nikatangaza, basi leo acha nitangaze. Yani ikawa kama ni fursa ya kutangaza biashara na vitu kama hivyo. Hebu msikilize Gigy Money hapa kwenye video akiongelea swala hilo la kukerwa na comment za mashabiki ambao wao comment zao wanatangaza biashara zao binafsi na hawatangazi maudhui ambayo msanii au mtu maarufu ameposti kupitia page ya Instagram.
Mbona mnatufanyia hivi kama wenda wazimu? Mbona mnajizima data? Yaani mtu unakuja kabisa kwenye peji ya mtu unajizima data, unajifanyia uelewi, unajifanyia umepinda. Kweli? Mtu kavaa zake visikonkonko, kapaka zake makeup yake 60,000, kaeka mwigi wake, kasuka zake rasta kama za Zuchu. Wewe unakuja tu una comment kwa biashara njoo huku, si umlipe mtu afanye matangazo. Una aibu wewe. Unajaza mikomenti yako hapo, msichana anakuja kufungua anajua tayari nishabahatika comment 60 zote matangazo. Tena mtu ana comment 3 kwa msi. Ndio wote tunapenda kufanya biashara, tunapenda kununua. Lakini kama mtu ana shida na kitu atakitafuta. Sio unaenda kwenye peji zetu unatuandikia kwa handbag, kwa vibanio. Hadi siku hizi kuna hadi send off maid. Nani kwamba atakuolewa? Wewe kama umeshindwa kuolewa huko, kupata huko huko hawajakutafuta, kwangu ndo atakuja. He? Uje kutangaza mitambala yako babu, uje kutangaza minini yako, midude yako. Tulizoea tunagawana. Ukishapata wateja unagawana na mimi. Acheni hiyo mambo. Huo ni una experience. Hamjui mambo ya marketing services za kichwa, mkasome jamani, mnanivuruga. Naongea sana, mimi kwa kweli naongea sana. Mpaka wazazi wangu wameshindwa kunirekebisha. Mnawakwaza mashabiki zangu. Mnajaza makomenti yenu. Kuna mashabiki zangu mimi wanaenjoy kusoma maneno ya karaa bwana. Kuna mashabiki zangu wanapenda kuona mitusi. Vipi? Wape watu uhuru wa mtu a scroll. Sio unajaza jaza mabusiness yako ya mahandbag bro, unatuchosha viatu sijui pea ngapi, sijui follow me, sijui kwa update gani babu.
Nadhani tayari ushamsikiliza Gigy Money. Maoni yako ni yapi hapo chini? Hebu achia maoni yako then tufahamishe kwamba wewe kwa upande wako pia hii huwa inakukera kuona kwenye page ya star wako kuna mtu anaposti biashara yake, au unaona ni kitu ambacho kipo sawa tu kwamba watu wagane riski. Kama una akaunti kubwa ya Instagram, basi na sisi tutangaze pale bidhaa zetu kupitia comment, au kama sina pesa kutangaza kupitia yeye mwenyewe nipostie, nitangaze hata kupitia comment ya msanii fulani ambaye mimi huwa namfuatilia mara kwa mara. Maoni yako yako vipi hapo chini? Achia maoni yako, anachokiongea Gigy Money kipo sawa au ni vipi?
Pia subscribe channel yetu ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Wajanja town wanasema yani hii inakupa habari yenyewe iko OG. Sasa hivi issue kubwa ni kuhusiana na ambapo unatafuta saluni ambayo inakufanyia huduma safi za saluni kama scrub, facial, manicure, pedicure, black wave. Basi saluni moja tu hapa town ni J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo zinapatikana Dar es Salaam, Buguruni, Rozana mkabala na koti za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudan, Mikwambe Kigamboni na Kibada Kigamboni. Na hii ni kuanzia saa 2 kamili za asubuhi kila siku mpaka 4 kamili za usiku. Unaweza kupata huduma safi kabisa. Sasa tembelea, kachungulie kwenye Instagram IG yao @officialjrmtita_unisex. Utaona vile ambavyo huduma zinatolewa, wateja wakiwa wanapendeza kabisa. Utaona vile picha za mnato na video zikiwa zinaonyesha mazingira mazuri ya saluni. Kauli mbiu siku zote, karibu upendeze, na ukifika pale utapendeza. Tembelea Instagram uone vile ambavyo watu wanapendeza.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.